Sasa hii Garissa tunataka kwenda. Duale analia ati Riggy G asifike Garissa because hiyo area yote ni DCP. Mandera, Wajir. Wewe bwana Duale, pana tisha Riggy G asikuja Garissa. Siuliza Susan Kihika na bwana yake walikuwa wanasema Riggy G asikuja Nakuru. Alikuja hakukuja? Uliza Kimani Ichung'wah. Si alikuwa anasema Riggy G akifika Kikuyu bado tahiri. Riggy G alifika hakufika? Si hata Garissa tutaenda? Mtanipeleka Garissa? Mtanipeleka Garissa? Sisi tutatembea kila pahali Jamhuri ya Kenya. We shall visit each and every part of this country. And Aden Duale, wewe ni waziri. Wewe concentrate na mambo ya SHA na ile pesa umeiba ya wagonjwa. Wacha kutisha Riggy G. Kama Kasongo hawezi tisha mimi, wewe unanitisha ukiwa nani? Wewe Duale. Si wewe utafute video uone vile nilisomea Kasongo pale Ol Kalou kama amekaa hapo. Alidu. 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 Si nilimsomea? Sasa tena hii Kasongo ni muoga. Ati alikuwa anajigamba, oh mimi ni rais, mtu asinitishe. Oh mimi nini? Akiwa hapo Mandera, baluni inapasuka, anakimbia karibu na konjoa, akikimbia ni muoga. Sasa wewe Kasongo unakojoa ni baluni na Riggy G akifika? Na Riggy G akifika? Eh? Si ndio? Si ndio? Mambo ya kuuzania uoga tuache, tuheshimiane. Bwana Duale, you are the most unpopular leader in Northern Kenya. Hata William Ruto ulileta tu kura 7. You are minister courtesy of the votes I gave William Ruto from the mountain. Uheshimu sisi bana. Wewe unatutukana sisi, uliletea William Ruto kura 7,000 peke yake. Sisi ndio tulimpatia kura milioni 4 akakuwa rais, akakupatia kazi ya waziri. Alafu unakosea sisi heshima. Sasa wewe ujitayarishe, William Ruto anaenda nyumbani next year, wewe urudi ukachunge gamia. Si ndio? Si akachunge gamia? Si ndio?